Mimi na Azam. Wao watabaki nafasi yao ya 4 na nafasi yao ya 5.
Mwalimu, pengine Rhino Rangers imeonekana sio mpinzani wenu sahihi, ndio maana mkaweza kushinda goli 7. Kwa hiyo ni kama vile tu mmepiga bomu mochwari.
Ukiniambia goli 7, kwani timu ya kwanza kufunga goli nyingi ni nani? Sisi tulianza kumpiga nani hawa ndugu zetu, mnajua nani hawa? Hawa kosi tulianza kupiga goli 8, hawa walivyoshindwa pia goli 7. Hizi zinajirudia rudia tu. Na sisi hapa tushaanza kufungua booster. Yaani sasa hivi umeona 7. Anapata sana anapata nani na Mungu? Mtakuja kwa hadithi hapa. Tampiga zake 5, 9. Watu wameshaanza kufunguka mzee baba. Wanajua kitu kimoja. Na nyinyi mtaka muelewe Nabi. Nabi ndio kocha ambaye mwenye msimamo. Leo mwana mmemuona hujamuona? Hamjamuona Musa Sidepo. Nyinyi mtaka mfahamu. Nabi ana misimamo kuliko kocha yoyote duniani. Alikuja Mukoko Tonombe hapa, nyinyi mnamfahamu, si ndivyo? Baada ya mechi ya Kigoma kule kwa kadi nyekundu, Nabi akaja kumjaribisha Yani Kilibangala, akacheza namba 6, si ndio? Mukoko pale akaanza kulia machozi. Nabi akamwambia huyu aingie kwenye mfumo wangu, akaondoka. Muongo kweli? Alikuja Saido. Saido kipindi cha Mwambusi, Saido ndo namba 10. Nabi akasema huyo namba 10, namba 10 Fetoto. Namba 11 nani akamweka Yakuba. Ambao mnafahamu nyie mechi ambayo tunacheza katika ngao, kacheza katika FA kule Mwanza kama nakumbuka.
Unakaa unatoa kwenye stand kamera.
Saido anaambiwa, Nabi anasema huyu aingie mfumo wangu. Saido anafukuzwa hadharani. Sio, umeelewa? Nabi ndio mwenye heshima ya kutengeneza watu heshima. Robertinho naye anamwiga Nabi. Robertinho sio mpuuzi kama nyie. Robertinho alikuja hapa na Vipers hapa. Manzoki nyie mnamuona Mungu alimweka benchi. Uongo kweli? Huyu Robertinho alienda kule kama mnakumbuka. Baba wote ambao mna Mungu akamuuza Manzoki. Kwa Robertinho anafuata falsafa za Nabi. Kwa manake mwanafunzi wa Nabi Robertinho. Sasa hawa Simba shida kumuelewa yule kocha.
Unaenda sana.
Yule kocha hamtaki Chama. Na mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia. Robertinho akirudi Chama anaondoka. Kwa sababu hataki wachezaji hao ambao hawana nidhamu, wachezaji ambao ni mfumo. Yule anafuata falsafa za Nabi. Sio umeelewa?
Mzee wa Mikito Nunu.